Naam, asante sana mtendaji mkuu wa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Cornel Barnabas kwa neno lako hilo la ufunguzi kwa ajili ya uzinduzi wa ratiba ya Ligi Kuu ya NBC kwa msimu huu wa 2026 2027. Na sasa wote kwa pamoja tutazame kwenye screen kubwa ambako hapa inaweka wazi timu shiriki za Ligi Kuu ya NBC kwa msimu wa 2026 2027. Ligi yetu inakwenda kushirikisha timu 16 ambako Namungo FC ya mkoani Lindi inatumia uwanja wa Majaliwa, Pamba Jiji ya mkoani Mwanza inatumia uwanja CCM Kirumba, Coastal Union ya mkoani Tanga inatumia uwanja wa CCM Mkwakwani, Dodoma Jiji ya Dodoma inatumia uwanja wa Jamhuri, Fountain Gate ya Arusha inatumia uwanja wa Sheikh Amri Abeid, Geita Gold ya Geita inatumia uwanja wa Bukombe, JKT Tanzania ya Dar es Salaam inatumia uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, Mashujaa ya Dar es Salaam, Mashujaa ya Kigoma inatumia uwanja wa Lake Tanganyika, Kagera Sugar ya Kagera inatumia uwanja wa Kaitaba, Mbeya City ya mkoani Mbeya inatumia uwanja wa Sokoine, Polisi Tanzania inatumia uwanja wa Sheikh Amri Abeid, TRA United inatumia uwanja wa Sheikh Amri Abeid, Singida Black Stars ya Singida inatumia uwanja wa Airtel Stadium, Young Africans ya Dar es Salaam inatumia uwanja wa Uhuru na Azam FC ya Dar es Salaam pia inatumia uwanja wa Azam Complex, wakati Simba ya Dar es Salaam inatumia uwanja wa Uhuru. Na sasa rasmi twende kwenye upangaji sasa wa ratiba ya Ligi Kuu ya NBC kwa msimu wa 2026 2027. Mabibi na mabwana, tafadhali kwa pamoja tuhesabu mpaka tatu ili tuweze kugenerate ratiba ya Ligi Kuu ya NBC kwa msimu wa 2026 2027. Sote kwa pamoja, moja, mbili, tatu. Na sasa tunakwenda kugenerate ratiba yetu. Kama mnavyoona hapo, hizo ni asilimia za kugenerate ratiba ya Ligi Kuu ya NBC kwa msimu wa 2026 2027. Na sasa ratiba ya Ligi Kuu ya NBC kwa msimu wa 2026 2027 imekamilika. Kwa pamoja tunakwenda kutazama ratiba hiyo ambako tunachagua msimu wa 2026 2027 na tunakwenda kwenye kutazama, tuna jumla ya mechi 240 za Ligi Kuu ya NBC kwa msimu husika. Na sasa tutazame mchezo wa kwanza ama mechi week 1 ya Ligi Kuu ya NBC. Mchezo wa kwanza ni siku ya Ijumaa tarehe 14 Agosti, itazikutanisha Pamba Jiji dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa CCM Kirumba mkoani Mwanza saa 8 kamili za mchana. Lakini siku hiyo hiyo kuna mechi ya Mbeya City dhidi ya Geita Gold saa 10 na robo za alasiri katika uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya. Lakini siku hiyo pia saa 1 kamili za usiku kuna mchezo kati ya Singida Black Stars dhidi ya Fountain Gate katika uwanja wa Airtel. Tarehe 15 Jumamosi kunakuwa na michezo mitatu ya Ligi Kuu ya NBC ambapo Polisi Tanzania watawaalika Azam FC katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha saa 10 kamili za alasiri. Lakini majira ya saa 12 na nusu za jioni Coastal Union ya mkoani Tanga itawaalika Mashujaa FC katika uwanja wa CCM Mkwakwani. Lakini pia siku hiyo hiyo ya Jumamosi saa 3 kamili za usiku Namungo FC itawaalika Young Africans katika uwanja wa Majaliwa mkoani Lindi saa 3 kamili za usiku. Na siku ya Jumapili Kagera Sugar dhidi ya Simba Sports Club katika uwanja wa Kaitaba pale mkoani Kagera saa 12 kamili za jioni. Na mechi ya mwisho kwa raundi ya kwanza ya Ligi Kuu ya NBC ni kati ya JKT Tanzania na TRA United saa 2 na nusu za usiku katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Na sasa tuende kwenye ratiba ya mwisho ama mechi wiki ya mwisho, mechi wiki 30 ya Ligi Kuu ya NBC ambako tunakumbuka michezo hii inachezwa yote kwa pamoja saa 10 kamili za alasiri. Mbeya City dhidi ya Polisi Tanzania, Young Africans dhidi ya Singida Black Stars, Namungo dhidi ya Dodoma Jiji, Fountain Gate dhidi ya Kagera Sugar, Pamba Jiji dhidi ya Azam FC, JKT Tanzania dhidi ya Coastal Union, Mashujaa dhidi ya Simba, Geita Gold dhidi ya TRA United. Na sasa tuende tukatazame mchezo wa dabi ya Kariakoo ya Ligi Kuu ya NBC. Kwa pamoja tunatazama hapo mchezo wa kwanza kabisa wa dabi kwa msimu huu wa 2026 2027 ni Oktoba 10 ya mwaka wa 2026, wakati mchezo wa marejeano ni Februari 6 ya 2027. Naam, sote kwa pamoja natumai tumeshuhudia zoezi lote la upangaji ratiba ya Ligi Kuu ya NBC kwa msimu wa 2026 2027. Kutoka kwetu Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Tunazitakia timu zote 16 shiriki za Ligi Kuu ya NBC maandalizi mema kuelekea msimu huu wa 2026 2027. Tunatumai muda huu timu zitatumia kwa ajili ya maandalizi mema na kuhakikisha kwamba tunakuwa na msimu bora, msimu wenye mafanikio kabisa kwa msimu huu wa 2026 2027. Mpaka kufika hapo tunafika tamati ya hafla yetu fupi hii ya uzinduzi wa ratiba ya Ligi Kuu ya NBC kwa msimu wa 2026 2027. Mungu ibariki Ligi Kuu ya NBC, Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki wapenda soka wote. Asante sana.